Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutufikia katika media hii pendwa ya Bongo Choice siku ya leo. Bana, ni story kuhusiana na mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Shakibu. Tunafahamu mahusiano yao ni ya muda mrefu. Hao watu wawili wamekuwa pamoja wakipendana, wakienjoy, na of course imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi, na baadhi ya wadau au baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipendezwa na kufurahishwa na hii couple. Lakini siku ya leo Zari the Boss Lady ni kama vile ameshindwa kujizuia, ameamua kutoa ya moyoni. Ni kama vile yuko katika mahusiano ambayo hana furaha, yupo katika penzi ambalo anahisi kabisa hapo baadaye huenda akaja akaumia kwa asilimia kubwa sana. Tunafahamu Shakibu ni kijana ambaye ukimwangalia kwa Zari ana umri mdogo. Sasa kuna mambo ambayo Shakibu ameweza kumfanyia Zari, huenda Zari hajayapenda, na ndiyo maana siku ya leo Zari the Boss Lady amethibitisha wazi kwamba yeye na Shakibu wameweza kuachana. Nitakwenda kukuonesha ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika katika page yake ya Instagram, na of course ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitakwenda kukusomea kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa nini ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukiandika, na ameandika kama kumuaga Shakibu na kuthibitisha wazi mitandaoni kwamba yeye na Shakibu hawana tena mahusiano ya kimapenzi. Zari the Boss Lady ameweza kuandika kupitia Insta story yake, ameweza kuweka huo ujumbe, alafu akaandika akasema, miaka 5 baadaye, baada ya kufikiria na kutafakari kwa kina, tunaamini ni bora kwetu kutengana kutokana na tofauti zisizoweza kusuluhishwa. Ingawa huu haukuwa uamuzi rahisi, tunahisi ndio uamuzi sahihi kwetu sote. Tunathamini muda tulioshiriki, kumbukumbu tulizounda na usaidizi tuliopeana. Hakuna hasira au chuki. Wakati mwingine watu wawili hukua tu katika pande tofauti. Tunathaminiana na tunabaki marafiki kwa heshima na uelewano wa pande zote. Tunatakiana kwa dhati furaha, mafanikio na kila laheri kwa siku zijazo. Akamalizia pale akasaini akasema Zarina and Shakibu. Huu ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuposti kupitia Insta story yake na kuonesha wazi kwamba yeye pamoja na mpenzi wake Shakibu wameachana kwa amani kabisa, kila mtu aendelee na mishe zake. Sasa tukawa tunajiuliza ni sababu ipi ambayo imesababisha hili penzi liachane, hawa watu wawili watengane. Bado mpaka dakika hii hatujafahamu, lakini bado tunaendelea kutafuta ni sababu ipi ambayo imesababisha hawa watu wakaachana, kwa sababu Zari akiwa anaeleza hapo, anaeleza ni sababu zilizo tofauti, zilizo nje ya uwezo wao, yani ni kwamba ni makosa ambayo wamefanyiana yameshindikana kusuluhishwa, wameshindwa kabisa kupata suluhu, na ndio maana wameona ni bora watengane kwa amani tu, hapo baadaye isije ikaleta shida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.